Samahani kwa usumbufu. Naitwa Hakimu. Mimi si mwenyeji wa hapa Zanzibar. Mimi ni mwenyeji wa Uganda. Na nipo hapa kwa ajili ya kujifunza utamaduni wa watu wa huko.
Watu wa huko Uganda hawasalimii?
Salamu alaykum.
Kumsalamu. Ah, karibu, manake naona unaanza mambo bila salamu bila lolote.
Nipo hapa nilikuwa nahitaji sehemu nzuri ya kuishi. Na sihitaji kwenda kuishi katika hoteli za kifahari. Nahitaji kuishi katika jumba kama hili. Maana jumba kama hili lina utamaduni sana wa watu huko Zanzibar.
Sasa subiri nikufahamishe kitu kimoja. Kwanza majumba haya si mtu tu akitoka huku atoke akae hapa. Watu serikali sawa napita kujulikana sawa watu. Sio mchukue tu mtoto dada yako mdogo, mama yako mkubwa, kama jina lake halipo haiwezi kaa. La mwanzo. Jambo la pili, nyumba hili lishapata mfadhili. Lote time wote linakuja kuchukuliwa. Watu wote naona nkaa hapa hawa wambakisha mkataba tu kumaliza basi. Jumba linabaki na mfadhili mwenyewe tayari. Kwa hiyo mkosa wala haiwezekani hilo jambo.
Okay, nimekuelewa. Ila samahani tena kwa mara pili.
Bila samahani.
Nilikuwa naomba basi unipatie hata namba yako ya simu. Endapo kama utapata nyumba kama hii, basi naomba unitafute kwenye simu.
Mbona simu? Sina toa simu kama nikupiga wewe napokea eti simu. Zentalia tatu. Halo ma. Asharudi huyo? 13 43 43. Sharudi? 14 14. Ah, vipi huyo jeje hajamdhuru? Haramia huyo bana. He. Fisadi huyo naomba dua leo kesho nakwambia. Bora apige busa tu. 13 mwisho.
Amerudi.
Hawa imekuwa ndo nyimbo. Kila siku fungeni milango, mkitoka msiache wazi, fungeni milango. Nisubirini siku litoka jibu aliingia humo ndani takoma.
Basi sasa fanya hivi, haya mengine tutaongea tukishaonana, sawa? Ila basi njoo unione.
Basi haya. Kushaandika zenteli ya tatu.
Shaandika. Basi shukrani sana basi.
10 na zenteli ya tatu.
Shaandika. Asante sana.
13 13 20 na ngapi?
Ya. Nashukuru sana.
Asante. Hana udhumi. Basi haya.